Ijumaa ya jana tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2018, ilikuwa ni siku rasmi kabisa kwa Hamisa Mobetto kuanza kufanya media tour kwa ajili ya kupromoti kazi yake mpya ambayo ameachia ya Madam Hero. Ni moja kati ya video ambayo actually inatazamwa sana sasa hivi na imeweza kupata viewers wengi, mapokezi makubwa sana imepata video hiyo. Na jana Hamisa Mobetto alikuwa amefanya media tour kwenye baadhi ya vituo vya radio na TV hapa Tanzania, na alianza na Times FM ambapo alifanya mahojiano na kipindi cha The Playlist na Lil Ommy ambapo alifunguka mambo mengi sana kuhusiana na future plan yake, mambo ambayo yametokea kama issue nzima yeye kupata na skendo ya kutaka kuroga familia ya Diamond Platnumz, lakini pia amezungumza kuhusiana na mahusiano yake yeye sasa hivi jinsi alivyo na Diamond Platnumz na mambo mengi tu amezungumza Hamisa Mobetto, mipango yake ya muziki na vitu vingi sana Hamisa amevizungumza katika interview hiyo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo Hamisa ameviongelea katika interview hiyo ni issue nzima ya Mama Diamond kumuomba arudiane na mwanae Diamond Platnumz. Hamisa Mobetto amefunguka kwamba Mama Diamond alishampigia simu kwamba arudiane na mwanae Diamond Platnumz, lakini Hamisa hakuweza kufanya hivyo kutokana na mawifi. Dada wa Diamond Platnumz kidogo amekuwa wana mushkeli kwake, so ameamua tu kumove on na maisha yake na kwamba hayupo katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Nikimnukuu mwenyewe anasema kwamba Mama Diamond alinipigia simu nirudiane na Diamond, lakini mawifi ndiyo hivyo tena. Lakini pia kwa upande mwingine Hamisa aliongeza kusema kwamba Diamond hajielewi, nimemblock Insta ya mtoto kwa sababu anashindwa hata kujistiri, hadi anamhusisha mtoto kwenye mambo yake na kosa deals kibao za mtoto kisa mambo yake. Lakini pia kwa upande mwingine Hamisa Mobetto amefunguka kuhusiana na voice notes ambazo zilikuwa zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, akisikika akiongea na mganga kwamba anataka kuroga familia ya Diamond Platnumz ili mambo yake yaende sawa. Lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto amesema kwamba yeye alikuwa anaongea na ostadhi na akihitaji zaidi huduma tu ambayo mtu yoyote anaweza akahitaji, kwamba alikuwa anahitaji utulivu kati yake na mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Hamisa Mobetto mwenyewe anasema kwamba sauti ilikuwa ya kwangu, hakuwa ni mganga, alikuwa ni shehe kwa ajili ya dua. Ni vitu vya kawaida sana lakini walirekodi. So hapa tunaona Hamisa Mobetto amekubali kwamba ni kweli ile sauti ilikuwa ni ya kwake na wala sio ya kusingiziwa kama watu walivyokuwa wanasema kwenye mitandao ya kijamii. Na kwa upande wake amesema kwamba yeye alimpigia simu shehe kwa ajili tu ya kuhitaji huduma tu ya msaada zaidi, kuhitaji utulivu na familia yake na wala hakuwa mganga. Huo ndio utetezi wa Hamisa Mobetto bwana. Lakini tunashangaa sasa hivi mashehe bwana, mashehe wanarekodi vipi tena mtu anakupigia simu anakueleza matatizo yake, afu mwisho wa siku na rekodi unatuma kwenye mitandao ya kijamii. By the way, sio kitu kizuri. Unajua viongozi wa dini bana wanabeba vitu vingi sana kuhusiana na waumini wao, lakini tumeshangaa kuona kwamba kama ni shehe kweli alafu anatoa tena sauti za mtu ambaye amemweleza shida zake. Sio kitu poa, lakini hata daktari pia aweze kwenda kutoa siri zako kwa watu wengine, inakuwa sio kitu poa, hata kiethical kabisa haiko poa.